Mtazamaji, hii story ya Cyrus Jirongo, tusiwe waongo, inachanganya sana, inachanganya sana, na the reason why inachanganya ni kuna details ambazo hatupati. And of course najua unauliza sasa details gani Double J? Kuna vitu vingine huwaka vikitokea, kuna mambo mengine ambayo yatatokea. Umepata? Acha nikupe mfano tu hata kabla sijaendelea. Yaani leo mimi nikipata ajali, God forbid, tuseme nina gari langu tunaliendesha, alafu sasa imekuwa kama head on collision na hiyo Climax. Unajua kitu cha kwanza ni huwezi kuhepa, yani kwa ajali kama ile ya Jirongo, if kama ilikuwa ajali, umenipata eh? Basi litasimama na watu watatoka nje, abiria watatoka nje, umenipata eh? Watajaribu kurekod nini, waangalie nini inaendelea nini, wengine watumetume video waseme bwana, tumepata ajali eneo fulani na nini. Ni normal hiyo, yani hiyo ajali ingetokea hivyo, kwa sababu hatuamini kama ilitokea, kwa sababu kuna vitu haviko hapo. Yani hata media yenyewe, kwa sababu saa ngapi ile? Saa 9 ndugu yangu, kama gari limetoka hapa Nairobi sijui saa 7 Country Bus, kwa sababu Climax ziko pale Country Bus, kama ilitoka saa 9, unajua wao ndo wapate gari lingine litachukua muda kidogo, do you know that? And pale watu watakuja, maafisa wa polisi, statement nini, yani hakuna hata abiria hata mmoja mmoja tu ambaye alichukua video or alijaribu kuongea kuhusu kitu ambacho kimetoka. Ni dereva tu wa Climax ameongea pale. Ah, bwana, mbona kama vitu havieleweki? So yani hapa mimi nina mambo mengi kwa sababu nimejaribu kufuatilia niangalia hata watu wana comment vipi. Kuna vitu vingi sana ambavyo hapa nataka nikuonyeshe. Wewe mwenyewe utakubaliana na watu ambao wanasema hapa kuna kitu kingine kilitokea na sio ajali. Na ndio maana nimekuambia hapa kuna vitu viwili tu. Is either serikali inajua ukweli or sisi ndo tumeshindwa kuelewa ilivyotokea hii. Yani sisi ndo tunaiona kama miujiza. Umempata mtazamaji wangu? So hata kabla sijaendelea, kwa sababu na mengi hapa ya kukufahamisha, nina taarifa hapa ambayo naomba iwafikie timu Double Updates, and kwa wale ambao wameiona, you can just skip, tukutane mbele kindly, dakika chache tu ione hii video mwanzo mwisho, alafu ndo tuendelee. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza or tunapatana kwa mara ya kwanza uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi historia yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha, ndio walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampas, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi at least amemsaidia saidia.
So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Maggie aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana haijalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Maggie kama tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi, awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale, ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure? So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500, 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanunua wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo taweza enda. Mimi naamini itawezekana. Okay, bado tunahitaji usaidizi and mtu yoyote ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine, you can do something, kwa sababu on Thursday ndo nitakuwa na safiri huko tumalizane naye and najua tutafanikiwa. So mtu yeyote tu ambaye anataka kusaidia kwa namna yoyote ile, you can WhatsApp me au nipigie simu and tuone namna ambavyo tunaweza tukamshikilia Ayuma. Anyway, kuna before hata niangalie hapa baadhi ya vitu ambavyo vinazungumzwa. KTN walijaribu kufuatilia kilichotokea, wakaenda The Oasis Karen ambapo marehemu Cyrus alikuwa anaongea na nani, Speaker Wetangula na majamaa wengine wawili, mwenye Oasis na another man ambaye hatujaambiwa ni nani, but again kuna simu zingine ambazo pia zilipigwa kama saa 5 hivi. Kuna rafiki yake kama walikuwa wanaongea wakakubaliana kwamba yeye anaenda nyumbani, Cyrus anaenda nyumbani, lakini saa 8 saa 9 tena ni jamaa tena ajali Nakuru akirudi Nairobi. Yani mambo haieleweki. So hebu kwanza ione hii video alafu ndo tuendelee.
Continue to surround the death of veteran politician Cyrus Jirongo, who died early yesterday in an accident. While people who were with him shortly before the incident insist he had no plans to travel outside Nairobi that night. And now conflicting accounts of his final movements are raising fresh questions about what may have happened in the hours leading up to the night crash. Our investigative reporter, Herman Kamariki, has more.
Unanswered questions are still emerging over the death of politician Cyrus Jirongo, who died early Saturday in Naivasha.
On Friday evening, I went to a place called Oasis in Karen at around 8 p.m., 8:30. As I drove in, I saw Mheshimiwa Jirongo seated with Mheshimiwa Speaker of the National Assembly Wetangula and two other gentlemen, one who I know, the other one I didn't know. The other one is Rebman Malala, Who is the owner of that premise.
Speaking to KTN, former Vihiga Senator George Khaniri, who visited the scene and viewed the body before it was moved, recounts his last conversation with Jirongo just minutes before 11 p.m.
He said, "I'm still here, but Mheshimiwa Wetangula has left. I'm still with the other two gentlemen that you saw." So the following day, we were supposed to have a lunch meeting, him, myself, and Mheshimiwa Philip Kisia, at Mheshimiwa Philip Kisia's house on Saturday, yesterday at 1. So I told him, "I can see you're staying out late and we have an important meeting. Can you go home?" Just jokingly. And we joked and we left it at that. This was exactly 11.
An account that is backed by Kisia.
Never mentioned to me that he was going to leave Nairobi. And as I said, I spoke to him at 9:07.
At 3:23 p.m., I told you, his wife called me and informed me about this accident. So I told Anne, but no, at 11, he was in Karen. How is he now in, and he told me he was coming home, you know. How is he now in an accident in Naivasha? And she said, "I don't know."
A police report indicates that Jirongo sustained head injuries. Khaniri, who saw the body in Naivasha, describes what he observed.
I saw two broken legs. His legs were broken at the ankle, both of them, down here, broken completely here, and broken here. And one was his hand, which it left, I can't remember, left or right, was also broken. The face had scratches, not serious scratches that can cause death. Just small little scratches, you know, one, two on the chin, one at top of the eye.
Meanwhile, family members led by his two sisters have described Jirongo as a kind and a generous man.
Sasa alichukua tu sisi wote kama watoto wake. Kwa kila nyumba, kwa kila nyumba, kwa kila nyumba, kwa kila nyumba. Hakuna nyumba kwa boma letu lenye Cyrus hakushika mkono. Sasa tumemchukua tu kama baba. Ni mtoto lakini tunamchukua tu kama baba.
Wakati yeye alisoma na Mungu akambarikia, akambariki, akajua nikumbatie watoto wetu, alitukumbatia sisi wote.
This is Karen Oasis, where the late Cyrus Jirongo is said to have been seen with friends, including the Speaker of the National Assembly, Moses Masika Wetangula, George Khaniri, who is the former senator of Vihiga County, among friends, including the owner of the premise, Reban Malala. Our efforts to trace Reban Malala bore no fruit, as our calls went unanswered and the messages went unreplied. Haman Kamariki, KTN, Karen, Nairobi.
Hapa kidogo hawa maafisa wa polisi itabidi wawe na kibarua kigumu sana, kwa sababu sasa ajali ilikuwaje hapo? Okay, unajua issue sio kutoka Nairobi kwenda Naivasha or Nakuru. It's possible. Nairobi na Nakuru mtu anaweza akaenda na 1 hour. It's possible bado kuenda na urudi. Shida ni after wakati anarudi sasa. Hapo kwa ajali, hapo kwenye scene ndo kuna shida. Hapo kwa scene, hapo sasa ndo kuna issue. Aya, number one ambao nimekuonyesha wakati naanza video hii ni kwani passengers wale, kuna mtu sasa, hii ni comment ya mtu anasema, kwani passengers wale 65 wako wapi? Sisi tunajua basi za Western mwisho kutoka Nairobi ni 11 p.m. Now here I think issue kubwa hapa sasa, acha nikwambie ukweli, ni hawa watu 65, hata hakuna hata mmoja ambaye aliulizwa swali or alisikika akiongea or yani hakuna, yani ni kama hata walipata ajali na wale ambao walikuwa kwenye basi wakaambiwa msiongee na msirekodi kitu. Kuna mwingine anasema Wetangula know what will transpire in a short while. Let's be honest, this is about 2027 and Luhya votes. Ala. Mwingine anasema no way a vehicle leaving a petrol station and headed uphill can be at 150 kilometers per hour. Kwa wale ambao waga wanaendesha, hebu mnisaidie hapo. Hey, kwani hiyo gari ina peak kiasi gani? Anyway, anaendelea kusema the Climax bus must have been overtaking from uphill as CJ left the station, hence the head-on collision. The driver is not being truthful. Haya. Mwingine anasema, huyu ni John Osir. Oh, anasema the only accident where all the 60 plus passengers were so disciplined and didn't take any video to share on the social media platform. Aworo. By the way, After the accident, can somebody share the number plate of the bus which was used to ferry the passengers to the final destination? Ama kila abiria alijiendea. It's true. Ebu, okay. Kwa sababu kama walipata ajali, sawa, it means lile gari bwana alingeenda sehemu ambapo ilikuwa inaenda. Sasa inamaanisha ilitafutwa gari lingine. Tujue lile gari lingine waliobebwa pale wanasemaje, what happened? Haya, hiyo pia hata haipatikani. Mwingine anasema hiyo masaa na place hata trailers na lori bado hazijaingia highway, zinaingia karibu Delamere. Most buses are from Western pia ziko almost around that place, zile za kufika Nairobi 4 to 5 am. 3 am hakuna jam unless otherwise, hata kama ni festive season. Watu hutoka Nairobi around 3 to 4 am. Hiyo masaa buses za probably Kisumu ndo ziko hiyo areas ndo zifike Nakuru at around 4 am. Umesikia hapo? Watu wanajuaga mpaka timings za hizi magari or za haya magari. Comments ni nyingi. Kuna mtu anasemaje? This is not adding up. How many passengers on board and which was their alternative bus after accident? Yawa, hata kama hawakuongea walienda wakapanda gari lingine, si ndio? Then yani wao hata hawasemi chochote kilichotokea. Anyway, but I've so far not understood who told the bus driver that Jirongo came out of the petrol station to his lane and upon realizing the traffic jam on overtaking met with the Climax head-on collision. I feel like the statement itself is controversial. Jirongo toka petrol station akaona kule kwingine kuna jam, akaamua kwenda na saidi hii nyingine ambapo Climax ilikuwa inakuja kutoka juu. Ai, then akafikaje 150 kilomita? Wah! Yenyewe hiyo Mercedes Benz hiyo 350e ilikuwa ina picking fulani ya ajabu. Sidhani kama nitazisoma zote hizi kwa sababu watu wanauliza maswali mengi, hatuwezi tukapata answers, ni ngumu kwa sasa hivi, itakuwa ni vigumu sana mtazamaji wangu. So mambo ni kama hayo. I don't know kwa upande wako utasema nini, mtazamaji wangu, but again, we serikali hapa hii itakuwa ni vigumu sana kwa upande wao. Wamesema waangalie manini, kamera za CCTV waangalie what happened, time gani, na tuone kama patapatikana usaidizi. But again, unajua serikali kama ikitokea ni serikali ikitaka kufanya kitu inaweza ikafanya na ipoteze hata ma evidence na usikose kusikia anything. But kweli hapa hata mimi personally nikiangalia hii story, haielewi, hata mimi nimeshindwa kuelewa jamani, haieleweki, haieleweki kabisa kabisa, haieleweki. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza au tunapatana kwa mara ya kwanza uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi story yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. Ndio walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampas, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi, I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda Kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Maggie kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi, at least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Maggie aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana haijalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Maggie, kama tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi, awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale, ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like, kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure? So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanunua wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo taweza enda. Mimi naamini itawezekana.